Mabingwa wa taifa wa mpira wa mikono kwa wanawake Nairobi Water waliishinda Ulinzi Sharks mabao 31-27 katika mechi ya ligi kuu iliyochezwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Brenda Ariviza alikuwa mfungaji bora wa Nairobi Water kwa mabao 7 huku Caren Lutengoya akiifungia Ulinzi Sharks mabao 8.
Nairobi Water ilichukua uongozi katika dakika ya kwanza, lakini Sharks wakasawazisha muda mfupi baadaye. Timu zote mbili zilitoshana nguvu huku robo ya kwanza ikitoka sare ya mabao 5-5. Katika robo ya pili, Ulinzi Sharks iliilemea Nairobi Water na kuchukua uongozi wa mabao 18-17 mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili, Nairobi Water walijikakamua na kushinda mechi hiyo mabao 31-27. Kocha wa Nairobi Water Jack Herbert alisema kuwa ameridhishwa na kiwango cha mchezo wa timu hiyo.
Of course, we are looking to retain the championship. We are the team to beat, and still in the second leg we have to play again. And I'm still expecting a lot of resistance from Nairobi Cereals and Ulinzi Sharks.
Tumejaribu, lakini ndio kuna vitu makosa mbili tatu zile tulikuwa tumejua wametupatia je exposure kidogo wanayo, nao tutaenda ku work out because kuna game ya kwanza na kuna game ya pili. So game ya pili ndio tutajua. Sasa tumewaona, next tutakuja tujue vile tutatackle makosa zetu.
Kwenye mechi nyingine, timu ya wanawake ya chuo kikuu cha Kenyatta ilishinda New Hope mabao 42-7 huku chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kikipata alama za bwerere baada ya Nairobi City Council kutofika uwanjani. Kwa upande wa wanaume, Young City ilipoteza mabao 16-33 dhidi ya chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.